Na mtazamaji, yule ambaye ni mbunge wa Rarieda anamzungumzia Otiende Amollo ameweza kutoa onyo kali kwa viongozi wa hapa nchini Kenya na maafisa wa polisi ambao wameanza kumwonyesha Raila Amollo Odinga madharau. Kulingana na kiongozi huyo, anasema kwamba kila ambacho kilifanyikia Raila Amollo Odinga siku ya Jumapili wakati ambapo alikuwa kaunti ya Narok ilikuwa ni madharau makubwa, na anasema kwamba viongozi wa taifa la Kenya wanafaa kuweza kumheshimu kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amollo Odinga. Ikumbuke kwamba siku ya Jumapili wakati ambapo Raila aliweza kuzuru kaunti ya Narok aliweza kuzuiliwa na maafisa wa polisi ambapo alimzuia Raila Amollo Odinga kuweza kufika maeneo fulani. Taarifa hiyo pia ilieleza kwamba Raila Amollo Odinga ambaye aliweza kuzuiliwa na maafisa wa polisi ilikuwa ni aibu kubwa, kwani Raila Amollo Odinga ni kiongozi mwenye hadhi ya juu na hafai kuweza kukandamizwa ama kuzuiliwa kuingia maeneo yote hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na matamshi haya yake Mheshimiwa Otiende Amollo ambaye anasema kwamba sasa maafisa wa polisi wanafaa kuweza kumheshimu kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amollo Odinga, la sivyo wao kama wanaazimio la Umoja watawachukulia hatua kali.